Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ahad alfardi samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada ya rehma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, napenda kuchukua tena fursa hii kuwakumbusha tena, hususan vijana, watoto wetu, mambo makuu mawili ya msingi ya kuyazingatia katika kuchagua mke au mume. Katika darasa langu lililopita niligusia yale mambo manne ya msingi ya kuchagua mke au mume. Sasa umeshaangalia yale mambo manne ya msingi, yako mambo mawili ambayo hayo unapaswa kuyafanya. Jambo la kwanza ni kufanya istihara na jambo la pili ni kufanya istishara. Istihara ni nini? Istihara ni kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri juu ya jambo unalokusudia kuliendea. Kwa hiyo kabla hujaamua, umeshaangalia, umeona kweli huyu binti ama huyu kijana ana dini, kweli huyu binti ama huyu kijana ana tabia njema. Umeangalia si maharimu wako, vile vigezo vyako mwenyewe unavyovipenda vipo, lakini usisahau kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri. Anaweza mtu akawa na dini, akawa na tabia njema, akawa na vile vigezo vingine ulivyotaka, lakini hafai kuwa mke kwako wewe, ama hafai kuwa mume kwako wewe. Huenda tabia zako na zake hazilingani, au tabia zako na zake haziwezi kukaa pamoja. Zake nzuri na zako nzuri, lakini haziwezi kukaa pamoja. Mwenyezi Mungu ndiye anayetujua sisi zaidi. Kwa hiyo mtake Mwenyezi Mungu ushauri kwamba je, huyu mke ambaye mimi nahisi anafaa kuwa mke, au huyu mume ambaye mimi nahisi anafaa kuwa mume, je, kweli anafaa kuwa mume wangu? Na je, anafaa kuwa mke wangu? Unamtakaje Mungu ushauri? Amka usiku, swali rakaa mbili za sunna kwa nia ya kuswali sunnati istikhara. Kisha baada ya kuswali hizi rakaa mbili, kama unaifahamu dua ya istikhara kwa Kiarabu, katika sijida ya mwisho rakaa ya pili, omba pale dua yako ya istikhara. Lakini kama dua ya istikhara huifahamu kwa Kiarabu, basi maliza, baada ya kutoa salamu, soma dua ya istikhara. Baada ya kusoma dua hiyo ya istikhara, muachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakuonyesha na atakudhihirishia kwa namna anayoijua yeye mwenyewe kwamba huyo mke au huyo mume anafaa kuoa au kuolewa naye, yaani unafaa kumuoa au unafaa kuolewa naye. Baada ya kufanya istikhara, jambo la pili la msingi ni kufanya istishara. Kufanya istishara maana yake nini? Ni kuwauliza wanaomjua huyo mtu. Kwa nini tunauliza wanaomjua? Mwanadamu huwa ana uwezo wa kupretend. Anaweza mtu alishasema mimi bwana nataka nimuoe Fatima. Fatima ana dini. Fatima ni mtu wa dini. Fatima anapatikana msikitini zaidi. Fatima ni mtu wa darasa na mambo kama hayo. Kwa sababu hiyo anajua kabisa kama sitomwendea kwa staili ya dini siwezi kumpata. Kwa hiyo akaipretend dini kwa muda, akawa ni hamsa salawati, akawa ni mtu anajifanya kwenye mihadhara yupo mahala pote pa dini anawezekana napo, lakini kumbe hana dini hata chembe. Tabia zake ni mbaya kupita kiasi, ameziacha kwa muda tu. Waulize watu wanaomjua, fuatilia alikosoma, uliza aliyosoma nao, akhlaki zake zilikuwaje. Maybe shule Msingi, sekondari, chuo, kama alisoma madrasa, madrasa anayosoma, kama msikiti gani anaswali, fuatilia huo msikiti aliokuwa anaswali tokea zamani. Hii itakusaidia wewe kukupa picha ya kumjua huyu mtu ni mtu wa aina gani. Watafute marafiki zake, jaribu kuwauliza marafiki zake kuhusu yeye. Hii itakusaidia kumjua huyu mtu katika uhalisia wake, tabia zake halisi zikoje, mwenendo wake halisi ukoje. Je, ni kweli ana dini kama anavyoonekana au hana? Hii itakusaidia kufanya uchaguzi uliokuwa sahihi wa kuchagua nani awe mke au awe mume. Kwa kumalizia hili, nitawapeni kisa kimoja. Kisa kilichomkuta binti mmoja mcha Mungu, mashallah. Binti huyu kutokana na akhlaki zake njema na uchamungu wake, basi vijana wengi walikuwa wanatamani kumuoa, wema na wasiokuwa wema. Sasa katika hao mavijana wengi kutamani kumuoa huyu binti, akatokea kijana mmoja ambaye kiuhalisia hakuwa mwema, lakini alikuwa akimpenda sana huyu binti kutokana na wema wake na akhlaki zake na tabia zake zilivyokuwa nzuri. Kwa kijana huyu akaamua kufuatilia kumjua yule binti anapenda nini, anachukia nini, yukoje na vitu kama hivyo. Lakini pia akamfuatilia mzazi wake ambaye alikuwa ni mlezi wa huyu binti alokuwa anamlea, kwa sababu huyu binti alikuwa amefiwa na mzazi wake, yani baba yake alikuwa amekwisha fariki. Kwa akawa huyu kijana anaswali katika msikiti ambayo mlezi wa huyu binti anaswali. Akawa anashiriki sana katika mambo ya pale msikitini. Akawa anajionyesha kama ni kijana mwema na mcha Mungu mbele ya wale wazee wa pale msikitini na waswaliji wengine. Akafanya hivyo kwa muda mrefu kidogo, almost miezi kama 6 ama 7, kiasi kwamba pale msikitini akawa ni kijana aliyeaminika. Baada ya kuwa ni kijana aliyeaminika, ndipo akawatumia baadhi ya wazee wa pale pale msikitini kwenda kumposea kwa yule binti. Akaenda nyumbani kwa mlezi wake na huyu binti, akapeleka maombi yake kutaka kumuoa huyu binti. Sasa huyu mlezi, huyu kijana anaswali naye msikitini, anamuona pale wako pamoja katika masuala ya ibada na masuala mengine ya maendeleo ya msikiti. Kwa hiyo hakudauti hata kidogo, akamkubalia kumuoa yule binti, na akawa huyu mlezi ndiye anayemuinsisti binti yake kukubali kuolewa na huyu kijana kwa sababu ni kijana mzuri mtaabadi. Binti akamwambia sawa, lakini naomba, nimeelekezwa na mwalimu wangu madrasa kwamba katika jambo hili nimtake ushauri Mwenyezi Mungu, lakini pia nitafute taarifa za huyu mtu kwa undani zaidi. Yaani kwa mimi huniamini mimi mlezi wako? Akaniambia nakuamini, lakini Allah ni wa kuaminiwa zaidi, ndiye anayemjua huyo kijana kuliko mimi na wewe na sisi wote. Kwa hiyo huyu binti akamuomba mlezi wake afanye istihara, japo mlezi wake hakumuelewa. Prosesi za uchumba na ndoa zikaendelea, posa ikakubaliwa na kujibiwa, lakini binti yupo kwenye istihara na yupo kwenye istishara mpaka mahari ikatolewa, lakini binti bado yupo kwenye kumtaka Mwenyezi Mungu ushauri na kumwambia Mwenyezi Mungu, kama huyu kijana ana kheri na mimi katika dunia yangu na akhera yangu, basi lifanye jambo hili liwe, na kama huyu kijana hana kheri na mimi katika dunia yangu na akhera yangu, basi niepushe naye na lifanye jambo hili lisiwe. Kila kitu kimepangwa, mahari imeshatolewa yote, harusi imeshapangwa. Kilichokuja kutokea, Siku 3 kabla ya ile siku ya ndoa, ndoa Ijumaa, siku ya Jumatano, huyu bwana harusi mtarajiwa alikuja nyumbani kwa bibi harusi mtarajiwa akiwa amelewa chakali. Akaja pale anasema amekuja kumchukua mchumba wake, aende akamfanyia sijui shopping, sijui aende akafanye nini, lakini amelewa kabisa, yani mpaka anachozungumza hakieleweki. Wakati yule kijana amekuja, mlezi huyu hakuwepo, lakini mkewe ndiye alikuwepo. Aliporudi akamwambia, kwa kweli, japokuwa mimi nilikuwa naungana na wewe katika kutaka kumuozesha huyu binti, lakini kwa lililotokea leo siko radhi huyu binti kuolewa na huyu kijana. Huyu kijana ni mlevi na amekuja leo hapa nyumbani akiwa amelewa. Allah amemdhihirisha kwamba huyu kijana si mwema, bali ameupretend wema. Ukimtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea, mambo yako yatakuwa sawasawa. Huyu binti alifanya istikhara lillahi, na Mwenyezi Mungu akalifanya jambo hili lisiwe kwa taufiki yake. Kwa nawasisitiza vijana, tusilichukulie swala la istikhara na swala la istishara kwa maskhara. Tulichukulie kwamba ni jambo muhimu la msingi katika kuiendea ibada adhimu ya ndoa.